Naomba nikumbushe utani wa jadi wa timu kubwa mbili za Tanzania, Simba na Yanga. Nikumbushe nisikumbushe? Mwaka 89, 1989, hali ya watani wa jadi Simba Sports Club ilikuwa mbaya. Walikuwa wanataka kushushwa daraja. Nilikuwa bado afisa jeshi, nafanya kazi jeshi la wananchi wa Tanzania. Siwezi kusahau mwaka huo. Mwaka huo Simba walikuwa wanahitaji magoli 2 na pointi 2, wakati huo tatu zilikuwa zijaanza. Wangezikosa hizo wangeshuka daraja. Na mchezo wa mwisho walikuwa wamepangiwa wacheze na Yanga. Sasa mimi sijui Yanga walifanyaje, lakini Yanga walisema bwana, mpira utanoga vipi ikiwa mtani wa jadi atashuka daraja? Siku ya siku Yanga wakaachia magoli 2 na pointi 2 ili watani wa jadi wasishuke, au sio bwana? Mwaka 90 nilistaafu jeshi la wananchi. Mwaka 91 au mwaka 92 Simba walikuwa wameshaimarika. Mwaka 89 walinusuriwa na ndugu zao. Mwaka 92 walikuwa bingwa wa Tanzania, wakaenda kucheza ubingwa wa Afrika, wakafika mpaka fainali. Mwaka 92 fainali, mechi ya kwanza walikwenda kucheza Abidjan, Ivory Coast, na timu moja inaitwa Stella Artois Abidjan. Wakaenda kule wakatoa draw mchezo wa kwanza. Watanzania tukapata imani kubwa kwamba wakija nyumbani Simba watachukua kombe. Rais wetu Mzee Ruksa, Mzee Mwinyi, bado tupo naye, na kama nikiweka chumvi ataniambia Makongoro lizidisha. Mzee yule kwa upenzi na nchi yetu aliwaomba Watanzania wote na hasa wale wa Yanga, jamani, fainali inachezwa kwetu, na kuombeni tuwe wamoja, tuwe kitu kimoja, tuwe wazalendo. Siku hiyo wote tuishangilie Simba. Watanzania wakakubali, lakini Yanga si unawajua? Mimi mwenzenu Taifa Star bwana, mimi sio Simba wala Yanga. Siku ile uwanja ukafurika, Watanzania tuko pale, Simba wakaingia, Stella Artois wakaingia, Mzee Mwinyi naye akaja. Yanga wenzetu walikuwa na mzee mmoja, huyo ndo alikuwa anaongoza mapambano ya kushangilia Yanga. Siku hiyo Mzee Mwinyi alipofika akamuona, akamwambia Mzee Ruksa, karibu baba, maelekezo yako tumeyasikia kwamba tuishangilie Simba. Nakumbuka kilichezwa kipindi cha kwanza bila goli, kipindi cha pili Stella Artois wakafunga bao moja, wana Yanga wakavumilia. Tumekwenda wakapiga bao la pili. Yanga uzalendo ukawashinda. Yule yule mzee Toke akamwambia, baba mzee Ruksa, baba tumekusikia, lakini uzalendo umetushinda. Alafu akalianzisha uzalendo umetushinda, uzalendo, hebu twende hapo, uzalendo umetushinda wote, uzalendo umetushinda, CCM oye!